Naam, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, siku nyingine nzuri tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates za kimichezo nchi Tanzania, na nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo kwako litasomeka subscribed, na usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kwa ruhusu taarifa zote uweze kuzipata. Shukrani za kutosha pia kwa kuendelea kuiamini Umela Media kwa sababu imekuwa ndio sehemu sahihi ambayo unakuwa unapata ripoti za kimichezo na kiburudani vile vile. Sasa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika inaendelea hivi sasa na nchini Tanzania mshiriki pekee aliyesalia katika michuano hii ni timu au Da Young Africans, watoto wa Jangwani hawa ambao hivi sasa wanaendelea na maandalizi dhidi ya mechi inayofuata siku ya Jumapili dhidi ya US Monastir, na hii ikiwa ni mechi muhimu kweli kweli ambayo Yanga wanahitaji ushindi ili waweze kujisafishia njia ya kutinga katika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya klabu upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii ni mechi ambayo itawapa Yanga mwanga namna gani ambavyo wanatakiwa kucheza mechi yao ya mwisho dhidi ya TP Mazembe Englebert pale katika ardhi ya DRC Congo. Na kwa hiyo mechi hii ambayo Yanga anatarajia kwenda kucheza dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Lupaso, wengine wanapenda kuita hivyo. Upande wa pili wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa wananchi wanaenda kuweka historia. Historia wanaiwekaje? Ni kwa kuhakikisha wanashinda mechi hiyo dhidi ya US Monastir ambayo katika mechi ya awali kabisa Yanga waliambulia kichapo. Kwa hiyo hivi sasa wanatarajia kulipiza kisasi, na tayari wachezaji wa Yanga wako vyema na taarifa ambayo imetoka, wapo vizuri kabisa kukabiliana na US Monastir. Washambuliaji wao hivi sasa kwenye backline, lakini pia goalkeeper wao, lakini pia kwenye defense line pale wanasema imekamilika vyema kabisa. Afisa habari wao bwana Ali Kamwe ameshawataka au ameshaweka wazi kwamba mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Estadio Mkapa, Benjamin Mkapa, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanashangilia kwa nguvu, kwa sababu shabiki ni mchezaji namba 12 ambaye anaweza akampa faraja mchezaji ndani ya dimba na ushindi ukaweza kupatikana kirahisi zaidi. Unatoa maoni gani kuhusiana na mechi hii ya Yanga dhidi ya US Monastir katika dimba la Benjamin Mkapa? Yanga wafanye kitu gani ili waweze kuibuka na ushindi katika dimba au katika ardhi ya Tanzania?